Naomba tuende moja kwa moja tukaangalie aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu, Qur'ani miongoni mwa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika aya inayopatikana ndani ya Suratu Al-Furqan aya nambari 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ndugu zangu watukufu wa Islam, aya hii ndiyo unwani ya khutba yetu ya leo, lakini aya hii ndiyo maudhui ambayo yataenda sambamba moja kwa moja. Khutba yetu itasimamia hapo katika aya hiyo. Lakini nini maana ya kuleta unwani ya khutba yetu iwe na aya kama hiyo? Sote hapa tutambue ya kwamba Qur'ani ndiyo mwongozo, Qur'ani ndiyo dira, Qur'ani ndiyo mtetezi wetu siku ya mwisho, Qur'ani ndiyo silabasi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amempa mwanadamu aweze kunufaika nayo hapa duniani, lakini pia iwe ni sababu ya kufaidika hata kesho pia akhera. Lakini kwa masikitiko makubwa, jamii tumekuwa hatuathiriki na Qur'ani. Qur'ani haituathiri kwa sababu ya mambo ambayo sasa hivi tunaendana nayo, na Qur'ani ikawa ni sababu ya kutuathiri katika nyoyo zetu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa nini hatuathiriki na Qur'ani? Kwa sababu gani hatuathiriki na Qur'ani? Kwa sababu gani nyoyo zetu haziwi ni zenye kutikisika pale isomwapo Qur'ani? Kwa nini nyoyo zetu hazistuki pale inaposoma Qur'ani tukufu? Kwa sababu hata mimi na wewe ili tuwe waumini wa kweli, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ili tuwe waumini, tuwe wacha Mungu wa kweli, lazima pale inapokuwa inasoma Qur'ani nyoyo zetu ziweze kutaharuki, nyoyo zetu ziweze kutikisika, lakini nyoyo zetu ziweze kuwa na ule mtikisiko kwamba anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yosoma Qur'ani. Na hili ndilo ambalo tunalizungumzia hivi siku ya leo. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ajitathmini ni ipi nafsi yake, ni ipi nafasi yake katika Qur'ani. Kila mmoja aidadisi nafsi yake ni ipi nafasi yake katika Qur'ani. Lakini si hivyo tu, ni ipi nafasi ya Qur'ani katika maisha yake? Narudia, kila mmoja aidadisi nafsi yake ni ipi nafasi yake katika Qur'ani. Lakini si hivyo tu, ni ipi nafasi ya Qur'ani katika maisha yako wewe ndugu yangu Muislamu? Ipi nafasi yako wewe Muislamu katika Qur'ani, na ipi nafasi ya Qur'ani katika maisha yako ambayo unayaishi hapa duniani? Masikitiko makubwa ambayo tuko nayo hivi leo, wengi katika Uislamu hawaijui kabisa kabisa Qur'ani.
Hivi kwa kuto kuijua Qur'ani, mtu huyo atakuwa na nafasi katika Qur'ani? Atakuwa na muda wa kutenga kwa ajili ya Qur'ani? Kwa kuto kuijua Qur'ani, mtu huyo Qur'ani itakuwa na nafasi gani katika maisha yake? Au Muislamu unajiamini kwa lipi? Unajiamini kwa lipi? Au unajigamba kwa kitu gani? Au unajigamba bimali jamaatahu? Au unajigamba kwa mali ambazo umezikusanya? Unajigamba kwa cheo ambacho umejaliwa? Unajigamba kwa mali ulizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikakupelekea wewe sababu ya kughafilika kuto kuithamini Qur'ani, ikakupelekea wewe sababu ya kuto kuienzi Qur'ani. Kwa cheo ulichokuwa nacho, ndugu yangu Muislamu, isikufanye ikawa ni sababu ya kuhadaika kuto kuisoma Qur'ani. Kwa nafasi uliokuwa nayo isikufanye wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanaipuuza Qur'ani. Wewe una mali, Allah amekujalia cheo katika ulimwengu huu wa dunia, una nafasi fulani katika serikali, una nafasi fulani katika sekta ya dini, una nafasi fulani katika kampuni fulani. Wa anta jahulun bikalami llah, huoni aibu umekuwa mjinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa maneno ya yule ambaye amekuwa ndio sababu ya wewe kupata hiyo neema uliyokuwa nayo. Huoni kama ni ujinga uliokupindukia kuto kuijua Qur'ani, Qur'ani ya yule ambaye amekujalia wewe ndio umekuwa hai, ukakujalia afya, akakujalia neema ya uzima wa neema mbalimbali ambazo uko nazo, viungo mbalimbali vizima, ikakupelekea kuziendea hizo harakati zako. Huyo aliyekujalia neema hizo, maneno yake, Qur'ani yake unashindwa kuithamini, Qur'ani yake unashindwa kuisoma, Qur'ani yake unashindwa kuienzi. Hivi huoni kama ni ujinga uliokuwa wa hali ya juu? Ilhali mwongozo wa yule ambaye amekuumba haujui. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni msiba, huu ni msiba ndugu zangu watukufu wa Islam. Hakika katika yale yaliyopokelewa ndani ya kitabu cha Imam miongoni mwa wanachuoni, yale mambo ambayo yamepelekea Qur'ani isituathiri katika maisha yetu. Hebu tuangalie yale mambo ambayo yamepelekea Qur'ani isituathiri katika maisha yetu. Tuangalie vile vipengele ambavyo vimepelekea sisi ikisoma Qur'ani ama Qur'ani ikitangazwa au ikinadiwa pahala fulani, wala hatustuki na wala ndio kwanza hatuna habari nayo. Tulul hujri alqur'ani, tulul hujri alqur'ani, kuhama Qur'ani kwa muda mrefu, kuihama Qur'ani kwa muda mrefu, kuto kuisoma Qur'ani kwa muda mrefu. Hiki kitendo kinakuwa ni asbabu ya kuto kuathirika na Qur'ani inaposomwa. Lakini si hilo tu, wewe na mimi na mwingine tutambue ya kwamba hili ndio shtaka kubwa ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama Atakuja kutushtaki mimi na wewe na mwingine, atakuja kutushtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani tunaambiwa, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, hakika asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, e Mola wangu, inna qaumi, hakika ya watu wangu, hakika ya ummati wangu, ambao ummati wenyewe ni mimi na wewe na mwingine, tumo katika zama hizi, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, tumeifanya hii Qur'ani kihamo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaenzi majirani zake mpaka ikafika hatua wale majirani wakadhani kana kwamba mtume akifa wao ndio wataenda kurithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni kitu kikubwa. Qur'ani ina heshima yake, imetoka kwa mwaminifu wa mbinguni Jibril, ikaja kwa mwaminifu wa ardhini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kijana mmoja, kwa kumalizia hutuba yangu ya leo, alikuwa kijana huyu yeye ni mwenye kuisoma sana Qur'ani. Qur'ani ile ikamfanya mtoto yule kuwa ni kijana ambaye wa ajabu sana. Walillahi alhamdu, kijana huyo Mwenyezi Mungu alimjalia hekima kutokana na usomaji wake Qur'ani pamoja na kuizingatia. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu alimjalia kijana huyu alikuwa hata kwa wazazi wake ni mwenye kuwafanyia wema wazazi wake. Kwa sababu gani? Amesoma katika Qur'ani namna gani ya kuweza kuwaonea huruma wazazi na kuwaenzi wazazi, Qur'ani imemfunza. Lakini pia Mwenyezi Mungu aliwajalia familia ya mtoto huyu ama ya kijana huyu, kwao walikuwa ni maskini. Kwao walikuwa ni maskini. Huyu kijana yeye alipenda sana kitendo cha kwenda kuwinda. Alikuwa ni mwindaji mzuri. Uwindaji wake yeye hakuwa anaenda peke yake, alikuwa anaenda pamoja na kijana wa kitajiri. Kijana wa kitajiri yule, yeye maskini ya Mungu, Qur'ani ilikuwa si sehemu ya maisha yake. Qur'ani ilikuwa si sehemu ya desturi kwake. Qur'ani haikuwa ni sehemu ya mwongozo wake, lakini mwongozo ambao alikuwa nao yeye ni sehemu ya mali za baba yake na utukufu aliokuwa nao baba yake pale mjini. Mtoto wa kitajiri. Kijana huyu siku moja wakafunga safari kwenda msituni kwenda kuwinda. Wamefika pahala wamempiga mnyama, wakamchukua yule mnyama wakifurahi na kusherehekea wakiwa wawili, tumemkamata leo mapema sana, tunarudi nyumbani. Wakamchinja, wakamchuna. Yule mtoto wa kitajiri akaenda pembeni kidogo katika hali ya kujistiri kwa ajili ya kupata haja kidogo. Yuko katika hali ya namna hiyo, kaenda pale kafukua fukua kidogo kutumia mikono. Bahati mbaya akachomwa na kijiti katika kidole chake, damu ikavuja sana, akapatwa na jeraha, damu ikavuja kweli kweli. Alipomaliza akarudi kwa yule kijana mwenzie wa kimaskini, akamwambia nimepatwa na jeraha. Yule kijana akachuma majani akayatafuna, akatemea pale katika lile jeraha, ile damu ikakata. Ilipokata damu, yule kijana wa kimaskini akamwambia yule kijana wa kitajiri, akamwambia imekuwa kheri kwako, safi sana, imekuwa kheri hiyo, hiyo ndio kheri yako. Yule kijana wa kitajiri akamwangalia, akamwambia hivyo una akili wewe?
Yaani mimi nimepata jeraha tena unaniambia ndio kheri kwangu? Hivi una akili wewe? Lile jambo yule kijana wa kitajiri akaliweka rohoni, akaishi nalo. Safari ikaenda nyumbani. Walipofika nyumbani, kitu cha kwanza kabisa yule mtoto wa kitajiri akawaambia walinzi, hebu mchukueni umwekeni ndani. Yule mtoto wa kimaskini akamwambia, vipi tena rafiki yangu uniweke ndani kwa sababu gani? Akamwambia, wewe ndivyo una akili wewe, mimi nimeumia, nimetoka damu, wewe unaniambia ndio kheri kwangu, hivyo una akili? Ingia ndani kwanza ujue nini maana ya maumivu. Haya, yule kijana maskini naye pale pale tena akasema, haya inshallah imekuwa kheri kwangu. Akaingizwa sero. Siku ya pili yake yule kijana wa kitajiri hawezi kukaa nyumbani pasipo kwenda kuwinda, na leo itabidi aende akawinde peke yake kwa sababu rafiki yake amemtia sero, aendelee kupata adhabu. Lakini si adhabu tu ya kushinda njaa, na hata pia asione mazingira ya uraiani, maana kukaa ndani pia nayo adhabu. Usione yanayoendelea nje, huu mtihani. Kijana wa kitajiri yule akaenda zake kwenda kuwinda siku hiyo peke yake, kachukua bunduki ya baba yake kaenda kuwinda. Yale mazingira waliokuwa wakiwinda siku zote wanyama hawaonekani, ikabidi aende mbali kweli kweli kuwasaka hawa wanyama mahala walipo. Kafika sehemu kamkuta mnyama sehemu za mbali kidogo, akijiamini kwa sababu ana bunduki ya babake, hakuna kitakachomdhuru. Kumpiga yule mnyama, mnyama akakimbia hivyo hivyo na jeraha lake, akikimbia hivyo hivyo. Yule kijana wa kitajiri akawa yomfukuzia mpaka ampate pahala atapoenda kuangukia, amchukue, amchinje, arudi naye nyumbani kama kitoweo. Katika hali ya kumfukuza kumfukuza kumfukuza, kufika mahala pasipo kuona chini, kakuta poromoko sehemu kama bonde. Yule kijana mpaka chini, bunduki kule, yeye chini, kudondoka. Kufika sehemu anaamka hivi, anakuta watu wamemzingira, hawajui wala hawa watu hawamjui huyo kijana. Ni sehemu pia katika vijiji vya pembeni vya watu ambao pia nao wana umiliki wao huko. Wale watu wakamchukua yule kijana wakampeleka sehemu yao, wakamfungia ndani. Baadaye yule kijana mmoja katika wale ambao ni walinzi wa pale akamletea kijana wa kitajiri chakula kidogo asife. Lakini sio chakula tu, akampa na habari pia, we kijana, leo umeingia katika himaya yetu, na huu mji wetu anapokuja kijana shupavu kama wewe, huwa anakuwa ni sehemu ya chakula kwa ajili ya malkia wetu. Kwa hiyo kula chakula hiki, jiandae kesho wewe utakuwa ni supu ya malkia wetu. Allahu akbar. Unasemaje? Wewe ndio ushaingia kwenye hizo 18, ndio ushaambia wewe ndio supu ya mtu fulani kesho asubuhi, unasemaje hapo? Ha? Kijana akaona hapa tena hii mbona balaa. Haya, akawa na subra. Ilivyofika asubuhi, anakuja kufunguliwa ili apelekwe akachinjwe, malkia apate kula nyama ya mtu yule, ya mtoto wa kitajiri, na wala pasipo kutambua yule ni mtoto wa tajiri wa mji fulani. Hawajui. Wanataka kumchinja yule aliyemshika, kumshika mikono, akamwona ana jeraha katika kidole, akamwamuru yule mchinjaji, akamwambia subiri, wewe bahati yako imekuwa kheri kwako, leo hautoliwa na mfalme na malkia, kwa sababu malkia wetu halagi mtu aliyekuwa na jeraha, na jeraha lako linaonekana si la siku nyingi, kama si jana juzi. Kwa sababu ya jeraha lako imekuwa ni kheri kwako na ni bahati kwako, tunakuachia uondoke, usionekane katika mji huu hata kidogo. Anaondoka, nyuma mtu anarudia, anamwambia imekuwa kheri kwako, bahati yako, Yule kijana wa kitajiri anakumbuka yale maneno ya mtoto wa kimaskini alivyomwambia siku ile, ni kheri kwako wewe kupata hilo jeraha. Anarudi, anafika nyumbani, breki ya kwanza ni mlango wa sero ambapo amemfungia rafiki yake. Mfungulieni, akafunguliwa yule, akamkumbatia, akambusu, akamwomba msamaha kweli kweli, nisamehe sana, nisamehe rafiki yangu, nisamehe. Rafiki yule mtoto wa kimaskini akamuuliza, kwa nini sasa unaniomba msamaha kwa hivyo ndugu yangu? Akamwambia, akamweleza ile historia iliyomkuta, akamwambia, naomba unisamehe sana, hakika wewe umekuwa mwema kwangu. Yule mtoto wa kimaskini naye akamwambia, ndipo nami nilikwambia mimi kuwepo sero hapa imekuwa ni kheri kwangu. Laiti tungelitoka wote, wewe ungeachiwa, mimi ningekamatwa, kwa sababu sina jeraha lolote, mimi leo ndo ningekuwa supu kwao. Kwa hiyo ndipo maana mimi uliponiingiza humu nikakwambia na mimi kuingia humu ndio kheri kwangu. Yote ni nini? Hekima, busara na namna gani watu waliosoma Qur'ani wanajua kuwa na matumaini ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo atambuaye kesho na yeye ndiyo muwezo wa kila kitu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wema, tuwe ni wenye kuisoma Qur'ani na kuizingatia, tuwe ni wenye kuisoma Qur'ani na kuizingatia na kuifanyia kazi, tuwe pia miongoni mwa waja wake wema wenye kuyasikiliza mazuri na kuyafanyia kazi, lakini yale yaliyokuwa hayafai tuwe ni wenye kuyapuuza.